Kuungana na nyinyi kwa bunge. Atakuja hapa kwa bunge. Sasa amesema atakuja hapa. Ataongea na mimi na naongea na president na speaker, alafu akuja hapa. Anataka kutembea kwa hizi bunge zote. Ataanzia kwanza hii kwanza kubwa ndio aende kwa ile ingine ndogo, ile inakuanga jirani ndio ndogo. Yeye kelele inanga siasa. Nikiingia kwa mada, nataka kusema hivi. Nimesikia wameleta hapa mada ya makuzo. Ati wa makuzo kama wako na agenda ya kutoa Ruto. Mimi unajua nawaambianga hapa kila siku. This time 2027 hata tu huyu speaker akisimama tu akwenda support mzuri speaker, anatoa William Samoei Ruto anampeleka nyumbani. Huyu speaker tu akisimama tu mzuri, ajiandae mzuri, William Samoei anaenda nyumbani. Unajua kitu nafanya huyu jamaa kuna kiburi, na huyu tu mtu wetu ndo amemweka kuna kiburi, ndo amemshikilia hivi kama mkate wa boflo. Unajua huyu mzee akiachilia huyu jamaa sasa hana lake, anaenda nyumbani. Na mimi nawaambia kila siku, kama wewe una support William Samoei na huna kazi, wewe ni mjinga. Ni kitu ya aibu unatangaza William Samoei 10 bila break na unaenda industry kutafuta kazi. Unatembea na file kubwa hivi ukitembea ukienda kutafuta hadi kiatu inaishia soul, una kazi. Ingekuwa mtu kama mimi mwenye support William Samoei nikitembea nikienda industry na file kubwa nikitafuta kazi iko sawa. Lakini unasema William Samoei bila break na unakuja uniomba ati pesa ya uji. Nitakupiga ngumi ya mdomo wewe. Ndio William Samoei Ruto. Nataka niwaambie wa Kenya. Unajua Mkenya mwenye mjinga na anasupport William Samoei, lakini Mkenya mwenye mama yake alimlipia school fees hawezi support William Samoei Ruto. Kwa sababu ukiangalia huyu jamaa kutoka ingia uongozi, hakuna kitu amefanya. Kitu ya maana amefanya, nimesikia mtu mwingine akisema wakati Gachagua alikuwa kwa government, watu hawakuwa nakufa. Nikuulize, wakati ya maandamano ya Raila, watu hawakukufa? Watu wamekufa wengi sana. Wakati wa Uhuru Kenyatta, watu walikufa. Na Uhuru huyu kateli wenye mwenye amekalia kwa kitu huyu, mwenye mnasema kumbe bila break, ndio walikuwa naua watu. Niulize swali, Gachagua alikuwa 2017, Gachagua alikuwa kuongozi? Hakukuwa kuongozi, si watu walikuwa nakufa. Nataka niulize, wakati watu wenye wametupo kware, Gachagua alikuwa ashatolewa? Alikuwa ashatolewa. Alikuwa ameshatolewa. Angalia Google. Alikuwa ashatolewa. Mimi nataka niwaambie. Unajua watu wanachukulia order. Watu wanachukulia Rigathi Gachagua ni kama mjinga. Na lakini ukiangalia Rigathi Gachagua siasa yake, ule jamaa siasa yake imemachua. Siasa imeenda shule. Imeenda shule. Ana ukabila. Unajua, wacha niwaambie kitu moja. Wacha niwaambie kitu moja. Wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Ngoja, ngoja, ngoja. Nataka niwaambie kitu moja. Order. Nataka niwaulize kitu. Ngoja. Nataka niwaulize swali. Wewe kama sisi viongozi tunachagua, wataka kutetea watu wao. Nyinyi mnataka nani wawatetee? Kama Gachagua yeye alifight government na masango wenye wengine wakakuja wakakalia, mlikuwa mnataka Gachagua afanye nini? Si Gachagua anasaidia watu wao kwa sababu wao ndio walifight government. Hii government wenye wamekalia saa hii, wao wamekuja kwa mlango wa nyuma na wamezoea. Unajua hawajui kutengeneza serikali yao, wao wamezoea kusangwenya. Wakishasangwenya, na nataka niwaambie for free hapa. Vile tunajua wale masangwenya. Unajua mimi nataka Raila asitoke kwa ile Samoei, akae tu pale. Ndio 2027 tukishinda hawa watu wote, ataambia Ruto Kenya ni kubwa kushinda sisi, tuende nyumbani. Watu tuende nyumbani. Na akishaenda, akaona tunyamazeni. Na akishaenda, mzee akishafika pale Bondo, anapiga anatembea, si unipange kwa kazi. Ama niitishe maandamano. Niko na watu wangu hapa. Nisi bado anatembea atampanga. Na unajua Raila lazima aingie kwa hiyo serikali. Unajua William Samoei ataenda nyumbani na Raila atakuwa kwa serikali anatembea. Na mwambie for free. Raila bado ataingia kwa serikali ile yanatembea. Which means nataka niwaambie. Unajua ukifuata mwizi na askari akupata ukitembea na Oria, mimi ni mwizi na Oria si mwizi. Askari hawezi wacha Oria, atawaua wote. Which means najaribu kusema hivi, ukitembea na failure Hata utakuwa failure. Which means unajua Ruto ameshikana na mtu failure mwenye hajai kuwa president. Unafikiria wao watu washai kuwa president? Wao watu washai kuwa president? Wao watu washai kuwa president? Nimeuliza. Washakuwa president? Nasema tu kweli. Oda. Oda, oda, oda. Wacha nimalizie. Najua inawauma. Na waulize hivi wananchi, mnanisikia? Mko sawa? Tuko sawa? Nataka niwaulize. Mimi ndio nakuanga hiyo upande mwingine ya Masangwenya. Mimi ni mtu Niulize.
Amesema nini? Wacha, amesema nini huyu jamaa?
Komanda wewe ongea.
Ha? Raila ni failure. Oh, unashika ingine. Nani atanishikia?
Mr. Speaker,
Unaweza nishikia hiyo?
Mr. Speaker, order. Mr. Speaker, I have a serious concern with the opposition who are coming here to make serious allegations that are made to demean the people who are supporting the government. So, Mr. Speaker, the first concern that I want to air, I'm here, Mr. Joe, you are supposed to protect me. And you allow honorable member here to attack me carelessly. I know you are not understanding what I'm saying. That's why you are I know you are not understanding English.
One day, one time I'm going to understand.
So, what I'm saying is, Mr. Evans Kidero Jasuba, my friend, I respect him so much. He has made serious allegations that Mr. William Ruto, the president, the fifth president of the Republic of Kenya, is colluding with somebody who has never become the president.
Yeah.
And he has quoted Mr. Raila Amolo Odinga. Mr. Raila Amolo Odinga, Honorable the Engima, yeye ndiye ameshikilia serikali yote. Na kwa sababu hiyo inamaanisha yeye ako na maarifa na uwezo wa kuendesha kila serikali. Na hata hiyo mtu ambaye unampigia debe ya kwamba atakuja kuongoza hii nchi, mkimpea nafasi aongoze, atashindwa kuongoza na serikali yake itasimama, atatafuta fundi wa serikali, fundi wa kuendesha serikali, na huyo ni Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kumwambia hivi, wale ambao wanaongea hapa wanafaa wapee Mheshimiwa Raila Amolo Odinga heshima na wajue ya kwamba huyo ndiye ameshikilia Kenya. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba ati Raila yule ambaye atasimama hata awe ni nani watampigia kura. Hiyo ndio makosa sisi tunafanya, alafu mnakuja kutusumbua sisi mafundi wa serikali ati tuwasaidie.
Speaker.
I am on a point of order. So, Mr. Speaker, opposition, when they come here, muuze sera na agenda.
Sawa.
Let you stop name calling of this and that. Let us sell our agendas here. Bwana,
True.
Haya.
Mr. Speaker,
Mr. Speaker, huyu jamaa amenieleza mzuri sana.
next mtu wa serikali.
Mimi naheshimu Raila. Nimemheshimu sana.
withdraw and apologize.
Chunga shimo.
Ingekuwa simemheshimu singekuwa na nishapigia Raila kura ni kama mara mbili. Na nakuanga nikilia. Nalianga kila siku. Sasa mimi nimechoka na machozi. Unajua wakati tulikuwa tunaenda kupiga kura 2022, nilikuwa na mimi ndo niliamsha watu kwa plot waende wapige kura. Siku yenye nilikuwa natangaza Raila, wala natangaza Ruto, niliogopa kutoka nje. Nililala kwa nyumba 5 days sitoki nje. Kwa sababu nilikuwa na aibu sana. Wakikuwa waliimba hadi nikasema kweli sisi tulilaaniwa.
Sema ulilaniwa sio tu.
Sisi tulilaaniwa.
Wewe.
Ukweli, ukweli wa Mungu, tusidanganyane. Wajaluo sisi ukweli hatuna nyota ya president. Hatuna nyota. Nikimalizia nataka kusema hivi ndugu yangu. Unajua
Order, member, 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 member.
Mr.
Order, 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 order. Sawa, Omoshi si
Uko namba 3 bwana Omosh. Huyo akiingia ingie tu aendelee na
Omoshi, kuna nini gani?
Swali tu Mr. Speaker, member akiongea asituweke, aseme yeye, sisi tutamtuma.
Moshi enda toa baika.
Alafu member, for your information, this country tulipata uongozi 1963, ndio?
Wewe Moshi.
Na tuko na kabila 45. Tuko na kabila 45. We only have two kabila zenye zimekuwa kwa uongozi. So unamaanisha hizi zenye zimebaki zote zililaniwa?
Na mulaani ni nani?
Sawa, wacha niendelee.
Anamaanisha hizi zote zimebaki kwa sababu hazijai
Mr. Speaker.
Mulaani ni nani?
Mr. Speaker, wacha nikuambie hizi kabila zingine zijaisimama president kama kwa serious.
na kwe. Kwa sababu hizi zingine hazijakuwa kwa uongozi. Kama gani?
Lakini kabila moja sisi Luo tumekuwa serious kusimama.
Uko na thermometer gani ya kupima hao wako serious na hao wako serious?
Lakini unajua venye Raila anakuanga na crowd bwana, na kuna fans wengi.
No, usiende. Order, order.
Jamani,
Bang. Bang.
wacha nimalizie kwa sababu naona mko na mambo mingi.
Uko na ngumu.
Nataka niseme hivi. 2027 wao watu wenye wameungana hivi wote. Unajua William Samoei Ruto na rafiki yake ni marafiki, na wewe ndio baba yako wa siasa. Unajua itakuwa aibu sana wakisafirisha mtoto wako akienda kukaa Sugoi, na wewe baba yako pia anaenda kukaa Boni, na aibu sana. Sasa wacha watu wasikane mzuri, tuwasafirishe waende wakae huko. Tulete regime mpya. Kwa sababu wao watu wametuzoea.
Uko na roho.
Na kama wewe, wacha nikuambie, hao watu wenye kwa hapa tu ukiona watapigia William Samoei tu kura, utapata maybe mtu mmoja. Hao watu wako na shida, wana kazi, watu utakuja unatanganya William Samoei tu 10 bila break. Sisi hatuwezi pigia William Samoei tu kura hata afufuke. Tafadhali tupigie Mende kura. Asanteni.